Andalia taarifa kwa vyombo vya habari, na itakumbuka kuwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 Tume ya Utangazaji Zanzibar ilisitisha leseni za utangazaji kwa baadhi ya vituo vya utangazaji vya redio na televisheni vilivyokiuka masharti ya leseni za utangazaji. Vituo vyenyewe ni hivi vifuatavyo: Bomba FM Radio, Asalamu FM Radio, AM24 Radio, Coconut Digital TV na Jazira Cable Television. Tume ya Utangazaji Zanzibar katika kikao chake cha dharura kilichofanyika tarehe 14 mwezi wa 5 2022, pamoja na mambo mengine, imepitia hoja za kupunguziwa adhabu kwa vituo vya utangazaji vilivyochukuliwa hatua kutokana na kuvunja masharti ya leseni zao na kuagiza ifuatavyo. Bomba FM Radio. Kituo kilivunja masharti ya leseni kwa kurusha matangazo tofauti baina ya Zanzibar na Dar es Salaam kwa kutumia masafa ya 87.5 kinyume na masharti ya leseni iliyopatiwa katika barua ya kuomba ruhusa ya kuwa na studio ndogo Dar es Salaam yenye kumbukumbu namba TUZ BFMR 5 Vol 1 68. Kwa mujibu wa kifungu cha sheria 16(3)E cha sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, sheria namba 7 ya mwaka 1997, Tume ya Utangazaji Zanzibar iliamua kusitisha leseni ya utangazaji ya kituo cha Bomba FM Radio kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022. Aidha, tume ilikitaka kituo cha Bomba FM Radio kuacha kabisa kurusha matangazo ya kituo chake hicho eneo la Unguja na Dar es Salaam kwa kutumia masafa ya 87.5 MHz ambayo imepatiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Baada ya kituo hicho kuiomba tume kupunguziwa adhabu hiyo, tume imeamua ifuatavyo: Kituo kiruhusiwe kuendelea na matangazo baada ya kulipa faini iliyoelekezwa. Napenda kutoa taarifa kuwa kituo cha Bomba FM Radio kimelipa faini hiyo kama ilivyoelekezwa. Hivyo kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022, Tume ya Utangazaji Zanzibar imeruhusu rasmi kituo cha Bomba FM Radio kuendelea kurusha matangazo. Assalam FM Radio. Kituo kilivunja masharti ya leseni kwa kubadili muundo wa hisa za kampuni bila ya kuridhiwa na kuthibitishwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar, jambo ambalo ni kinyume cha sheria cha 44 na 58 mabano 2 cha kanuni ya utoaji leseni za utangazaji Zanzibar za mwaka 2020. Kwa mujibu wa kifungu cha 16(3)E cha sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, sheria namba 7 ya mwaka 1997, Tume ya Utangazaji Zanzibar iliamua kusitisha leseni ya utangazaji ya kituo cha Assalam FM Radio kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 2022. Aidha, tume ilikitaka kituo cha Assalam FM Radio kuacha kabisa kurusha matangazo ya kituo chake hicho eneo la Unguja na Dar es Salaam kwa kutumia masafa ya 92.1 MHz ambayo imepatiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Baada ya kituo hicho kuiomba tume kupunguziwa adhabu hiyo, tume imeamua yafuatayo: Kituo kiruhusiwe kuendelea na matangazo kwa upande wa Dar es Salaam na Unguja baada ya kulipa faini iliyoelekezwa. Kituo cha Assalam FM Radio kufungua rasmi maombi ya kubadilisha muundo wa hisa na kulipa ada ya maombi kama ilivyoelekezwa. Napenda kutoa taarifa kuwa kituo hicho kimelipa faini hiyo kama ilivyoelekezwa. Hivyo kuanzia leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022, Tume ya Utangazaji Zanzibar imeruhusu rasmi kituo cha Assalam FM Radio kuendelea kurusha matangazo. AM24 FM Radio. Kituo kimevunja masharti ya leseni kwa kubadili muundo wa hisa za kampuni bila ya kuridhiwa na kuthibitishwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar, kinyume na kifungu cha 44 mabano 1 na 44 mabano 2 cha kanuni za utoaji leseni za Tume ya Utangazaji Zanzibar za mwaka 2022. Kwa mujibu wa kifungu cha 16 mabano 3e cha sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar nambari 7 ya mwaka 1997, Tume ya Utangazaji Zanzibar iliamua kusitisha leseni ya utangazaji ya kituo cha AM24 FM Radio kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa 11 2022. Aidha, tume ilikitaka kituo cha AM24 FM kuacha kabisa kurusha matangazo ya kituo chake hicho eneo la Unguja na Dar es Salaam kwa kutumia masafa ya 98.5 MHz ambayo imepatiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Baada ya kituo hicho kuiomba tume kupunguziwa adhabu hiyo, tume imeamua kituo kipewe muda kurekebisha makosa yake. Baada ya kurekebishwa kwa makosa hayo, na tume kujiridhisha, kituo kitaruhusiwa kuendelea na matangazo. Marekebisho hayo ni kama yafuatavyo: kuhamisha studio kuu kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar, kubadilisha muundo wa hisa kuendana na masharti ya kanuni za utoaji leseni za utangazaji, ikiwemo kuhakikisha 51% ya hisa inamilikiwa na Mzanzibari, kuwasilisha muundo mpya wa utaratibu wa urushaji wa vipindi pia. Hivyo kwa sasa kituo cha AM24 Radio kitaendelea kutumikia adhabu yake hadi hapo kitakapomaliza kurekebisha makosa yake na tume kujiridhisha. Coconut Digital TV. Kwa mujibu wa kifungu cha 16(3)E cha sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, sheria namba 7 ya mwaka 1997, Tume ya Utangazaji Zanzibar iliamua kusitisha leseni ya utangazaji ya kituo cha Coconut Digital TV kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 2022 hadi pale itakapojiridhisha kuwa kituo hicho kipo tayari kufuata na kutii maagizo ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, ikiwemo kulipa deni la USD 18,582. Baada ya kituo hicho kuiomba tume kupunguziwa adhabu hiyo, tume imeamua ifuatavyo: Kituo cha Coconut Digital TV kiruhusiwe kurusha matangazo kuanzia Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 5 2022. Kituo kimelipa USD 10,000 kwa hatua ya mwanzo. Kituo kikamilishe malipo yaliyobakia kabla ya tarehe 31 Julai 2022. Tume wakati ikisikiliza maelezo ya utetezi yaliyotolewa na Coconut Digital TV ilibaini kuwa kituo hicho kinarusha matangazo ya chaneli ya Mambo TV Swahili na Mambo Moto bila ya makubaliano na mmiliki wa chaneli hizo, ambapo ni kinyume na kanuni ya 83(1)B. Hivyo tume pia iliamua kituo cha Coconut Digital TV kupewa siku 5 hadi Ijumaa ya tarehe 20 Mei 2022 kukaa na mmiliki wa Mambo TV Swahili na Mambo Moto ili kukubaliana kurusha chaneli zake. Jazira Cable TV. Tume ya Utangazaji Zanzibar kwa mamlaka ya kisheria iliyopewa chini ya kifungu cha 16E na sheria ya Tume ya Utangazaji nambari 7 ya mwaka 1997 imefuta rasmi leseni ya kituo cha Jazira Cable TV kwa kushindwa kufuata maagizo ya Tume ya Utangazaji Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kutolipa deni la Tume ya Utangazaji la USD 6,000 kwa muda mrefu sasa. Tume ya Utangazaji Zanzibar inaendelea kuviasa vyombo vya utangazaji vinavyofanya kazi Zanzibar kufuata sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali wanayopatiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar, huku wakizingatia maadili ya habari sambamba na kutunza mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari. Asanteni kwa kunisikia.